Hello, habari. Mi naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Kama kawaida, chaneli yangu inahusu tiba asili. Kama ni mgeni kwenye chaneli hii au kuangalia video hii, ninakuomba usubscribe ili usipitwe na vipindi vya tiba ambavyo nitakuwa navifundisha kila siku katika chaneli hii. Tunaendelea na masomo kama kawaida, na leo nimekuletea somo la mmea unaitwa kivumbasi. Kivumbasi kama unavyoona, huu hapa ni kivumbasi au mwinula. Kivumbasi hiki ni kimekaushwa, nimekikausha nikakitoa mbegu zake kama unavyoziona. Hizi ni mbegu tupu za kivumbasi ambazo ndo zina nguvu kubwa sana sana kwa wale ambao wanataka kuinua nyota, kuinua mvuto, kutengeneza mwili, mwili uwe safi, kuondoa takataka zote, nuksi na mikosi. Huu mmea unafanya vizuri sana, na huu mmea ni mmea ambao ndo katika tiba asili lazima uwepo katika mchanganyiko wa miti. Huu mmea wa mwinula au kivumbasi ni kivumbasi jike hapa unavouona, kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya kuoga, kujifusha na kuchoma. Unafaa kabisa, ambao umekaushwa kwa ajili ya kujifusha, kwa ajili ya kuoga na kwa ajili ya kuchoma. Kwa hivyo hiki ni kivumbasi. Faida ya kivumbasi, utakapotumia ndani ya siku 7 lazima uone matokeo ni mazuri. Na pia hiki kivumbasi kwa wale ambao wana biashara, una biashara yako haiendi, basi tumia kivumbasi kwa ajili ya kuongeza mvuto katika biashara yako. Unaweza ukachoma, ukajifukiza katika kiteze au ukawa unadekia kwenye biashara yako. Kwa hiyo kivumbasi kina faida sana sana katika kutengeneza energy nzuri, kuleta mvuto na kuvuta pesa na mafanikio na utajiri. Iwe ni kwenye biashara au katika mwili tu, kutengeneza mwili. Na pia kivumbasi unavyokiona hiki, kivumbasi kinaweza kikakusaidia wewe kutengeneza mizimu, yani katika kukaribisha mizimu na kuiweka sawa mizimu yako ikawa inakuletea ndoto nzuri na kumbukumbu. Kwa hivyo kivumbasi hiki unachotakiwa kukifanya, utakuwa unajifukiza kila siku, unajifukiza kwa ajili ya kuomba mizimu ya mababu ili iweze kuongeza kukua karibu na wewe, iweze kukusaidia wewe kwenye shida mbalimbali. Kivumbasi kinatumika karibia kila mahali na katika makabila yote wanatumia kivumbasi. Kwa hivyo pendelea kuogea kivumbasi, pendelea kutumia kivumbasi kudekia kwenye biashara, kudekia kwenye nyumba na kuoga. Pendelea kuoga kivumbasi, kivumbasi kitakusaidia sana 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 na utakipenda. Usipokitumia basi utakitafuta, utakitumia. Kivumbasi harufu yake ni nzuri. Kwa mara ya kwanza kama mtu unaweza kuona kivumbasi kina harufu kali, lakini ukiendelea kukitumia utakipenda na utakipenda na utakuwa unavutiwa nacho, utakuwa unatamani usikie harufu ya kivumbasi iwe karibu yako. Pendelea kutumia kivumbasi kwa ajili ya kuondoa nuksi, mikosi na kuondoa kila aina ya giza katika maisha yako na katika biashara, katika mwili wako, kuongeza mvuto, kuongeza nyota, kung'ara. Kwa hivyo kivumbasi hiki ni kizuri sana. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, na kuomba subscribe, bonyeza alama ya kengele, na pia ikiwa wewe uko mkoani, uko nje ya nchi, basi unaweza kuwasiliana nami kwa kutumia namba ya WhatsApp au unaweza ukanipigia kawaida kwa ajili ya kutoa changamoto yako au ushauri au chochote kile ambacho unahisi hakiko sawa kwenye maisha yako. Basi karibu sana sana.
Utaandika alama ya kujumlisha 255 787 23 20 81. Hiyo ndio namba yangu, napatikana kawaida na pia napatikana WhatsApp. Na kwa watu ambao wanataka kuja ofisini, basi unaweza ukaja ofisini moja kwa moja. Niko napatikana Dar es Salaam Buza. Kwa hivyo kwa watu wa Dar es Salaam karibuni sana sana. Basi nikutakie siku njema na endelea kufuatilia madarasa katika chaneli hii.